Naam, na tukiangazia sekta ya matatu, chama cha wamiliki wa matatu kimeshirikiana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kudhibiti visa vya ufisadi katika sekta ya matatu. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa chama cha wamiliki wa matatu Patricia Mutheu, kila matatu hupoteza takriban shilingi 1,000 hadi 3,000 kwa siku. Chama cha wamiliki wa matatu kimeibua wasiwasi kwamba hasara inayopatikana wakati wa mchana inafanya shughuli ya matatu kuwa ya kutatanisha kwa sababu pesa zinazopotea kwa ufisadi zinaweza kutumika kulikarabati gari au kuwalipa wafanyakazi. Ushirikiano kati ya wamiliki wa matatu na EACC unatarajiwa kuibuka na kanuni zitakazosimamia wafanyakazi wa matatu ili kukabiliana na utoaji hongo na ufisadi barabarani. Kanuni hizo pia zitasaidia katika kuzuia unyanyasaji na vitisho vya polisi.
Sakaki to make few comments.
Annually, we lose close to 1 trillion. Is it a third of our national budget? So actually, this is a field that we'll really want to emphasize and actually help correct. We are trying to formalize the sector, and I'm excited that we are getting all the support we need.